Inshallah, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, leo tuko na shekhe wetu hapa, mzee wetu huyu, maana anasema uzee ni dawa, Ahmed Gavana.
IB.
Kwa hiyo inshallah kidogo tupatie historia ya mashekhe waliopita huko nyuma, faida ya dua inshallah. Karibu shekhe wangu, ili na wengine wapate faida ya dua. Karibu shekhe.
Asante. Iko hivi katika dini yetu ya Kiislamu, Qur'ani watu wanashindwa kuitumia vizuri, lakini wale ambao wameweza kuitumia vizuri walikuwa na manufaa nayo.
Naam,
Mfano mimi ninao mfano hai, mimi ni mtu wa kusini Mtwara. Miaka ya 70 tulikuwa na shehe wetu mmoja kwa majina alikuwa akijulikana kama Shehe Kusali Mnaleke. Kwa lugha ya Kimakonde Kusali Mnaleke, yani maana yake ni kwamba msiache kusali. Historia ya yule shehe ilikuwa yeye ni muwaidhi, anapenda kuwaidhi kila mahali. Mfano safari mnatoka Tabora mnaelekea Singida, mnampita maeneo kadhaa. Kadiri ninyi na usafiri wenu mnavyokwenda, mnampita yeye, lakini mkienda mbele yake mnamkuta yeye anatoa mawaidha tena. Hali ni hiyo mpaka kituo cha mwisho ambacho yeye anakuwa anafika. Lakini mbali zaidi kuthibitisha hilo, mimi mwenyewe kwa macho yangu nilishashuhudia yule shehe kwenye kijiji cha jirani na nyumbani kwangu ambako ni kwetu na mimi huko kusini. Kulikuwa na msako kumsaka simba ambaye alifanya uhalifu. Yule mzee huyo shekhe wetu alikuwa kwenye safari zake za kidini kama kawaida. Yule simba alivyomwona anatoka kwa anakotoka, akachukua fimbo aliyoshika mkononi, akachora mstari katika ile njia ambayo yanatembea. Hatua moja kutoka katika ule mstari kuja upande wa kwake na hatua moja kwenda upande mwingine ule unaofuata. Kafanya dua yake kamaliza, lakini ile dua aliiomba wakati kafumba macho. Yule simba alipokuja, alipofika naye hatua moja kabla yule mstari, yule shehe wetu ambaye alikuwa ameshaukata pale, yule simba pale hakuinuka, alichutama chini mpaka wakazi wakaja wakamuulia pale. Wamemaliza kuua yule shehe akaondoka zake akaenda. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba kubri zipo na watu wenye kuwa na kubri Mwenyezi Mungu alishawapa, lakini shida tulionayo sasa hivi hatutaki kuziendea hizo baraka, utaratibu mzima, imani zetu dhaifu. Lakini waliokuwa na imani zao mashehe kama hao, Shehe Mnaleke ni miongoni mwa mashehe maarufu miaka ya 70 mpaka 80. Kwa hiyo ni history ambayo si kwamba ni history kama history tu, lakini ambayo mimi binafsi naijua na yule shehe nilikuwa namfahamu kwa sababu maeneo tuliyotoka nayo ni maeneo ya sehemu moja.
inshallah.
Kwa hiyo ndio hali halisi ilivyo.
Ndugu mtazamaji, nafikiri umepata faida hiyo. Mwenyezi Mungu katika dunia hii alikuwa na watu, na watu hawa walifanya makubwa, hawa mashehe. Kwa hiyo dua zipo, isipokuwa ndugu zangu tutafute mashehe tupate faida. Lakini leo hii watu tunawadharau mashehe na kuona kana kwamba mashehe hawana maana, lakini mashehe wapo na dua zipo. Wewe angalia historia hii tumeipata leo hii hapa. Hii historia mimi sikutegemea kama ningekuta katika mji huu wa Tabora. Huyu shekhe yuko Tabora mjini hapa anapatikana inshallah. Kwa hiyo usahau kufuatilia harakati zetu, ingia YouTube, andika Istiqama Itagata Online TV. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.